Bwana, mimi ni matumaini yangu kwamba utakuwa buheri wa afya kabisa, mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye umekuwa ukitusupport sana, na nipende tu kusema kwamba mwaka tumeuanza kivingine na mambo ni mengi sana. Bwana, jana tumeshuhudia fainali, nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi Cup ambayo ilipigwa pale kwenye dimba la Amani visiwani Zanzibar pale mjini Zanzibar tunaweza tukasema hivyo. Na fainali ya kwanza tuliona Azam akiweza kumwondoa Yanga kwa mikwaju ya penalty ile baada ya dakika 90 kutoshana nguvu ya bila kufungana. Lakini pia nusu fainali ya pili ilikuwa ni upande wa Simba dhidi ya Namungo. Of course pia tumeweza kukusogezea update kuhusiana na issue hizo, lakini pia kuhusiana na mambo jinsi yalivyokuwa yanaenda. Sasa hapa nataka tufanye uchambuzi kidogo kuelekea kwenye fainali hiyo kwamba ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea. Tumeona Simba wameweza kusajili, lakini pia Azam wameweza kusajili. Tumeona mchezo wa jana Azam walionekana kutumia walinzi wengi sana, walinzi sita. Waliamua kutumia walinzi sita, yani ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba ni miongoni, kama kocha ataamua kutumia mfumo ule basi fainali itakuwa ni ngumu sana. Lakini pia tumeona Pablo naye alianza na mfumo wa 4-3 4-3 3-1. Au sio? Aliamua kutumia mfumo huo 4-3-3-1, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia tunaweza tukasema ni fainali ambayo itakuja kusumbua sana. Lakini kumbuka pia 2016 17, 2016 17, kitu kama hicho kama nitakuwa sijakosea, 12 16 17 19. Hawa jamaa washawahi kukutana tena. Na pia tunaambiwa toka haya mashindano yaanze Azam amechukua mara 5 huku Simba yeye akichukua mara 3. Sasa ni nani ambaye ataenda kuibuka na ushindi na kuibuka na kikombe hicho ambacho kilikuwa kwa Yanga? Bado macho ni yetu kwa sababu fainali inachezwa Alhamisi ya kesho kutwa. Mambo yatakuwaje? Kikubwa zaidi ni kuendelea kukaa na sisi. Ni Talent Online TV. Na pia ningependa kupata komenti yako hapo chini kwamba wewe unaonaje? Azam anaenda kuchukua au Yanga ndo kumbe Simba ndo anaenda kuchukua. Mimi si nahitaji comment zako hapo chini. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Asante wewe ambaye pia umetana notification. Kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Kumbuka ni fainali ya Kombe la Mapinduzi ama vitu kama hivyo linachezwa pale Zanzibar. Simba versus Azam FC. Mimi sina la ziada, tukutane tena kwa wasaa mwingine. Chao.